Ukatoa maoni aina gani? Goli la Chambo amemchungulia vizuri Kamara na ameweza kuharibu clean sheet.
Unajua nikwambie ndugu mtangazaji, Chambo ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Chambo kwanza mwepesi, alafu mtulivu. Alipochukua ile mpira akasogeza, akamchungulia Kamara amekaa wapi, akampeleka far post. Ile kipa yoyote, hata yani ile kipa yoyote udaki. Kwa hiyo pale kwanza msifie mpigaji kwamba Chambo alikuwa na utulivu na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea ile goli, niliwaambia watu ile goli na kweli ikaingia goli.
Ukitaka kuifunga Simba magoli kama yale yanakuwaga hayana utata wala kupepesa macho.
Na Simba kutaka kuwafunga, wafunge kama vile magoli ya mbali, sawa, magoli ya kona, lakini ukienda kidogo tunajua timu kubwa hizi Simba na Yanga. Lakini goli kama ile refa analikataje? Huwezi kukataa. Huwezi kukataa. Kwa hiyo wafunge kwa magoli ya mbali.
Kwa maana kwamba wanaweza watu wote au mashabiki wakakosa kisingizio.
Yes, ni mtu hana sababu. Yaani goli linaingia kila mtu anaona yes hili goli. Yaani wewe huwezi kusema si offside au kuna foul, goli linafunga goli la wazi, yani goli zuri.
Muona ni miongoni mwa MC, lakini pia ni diwani wa kata ya Tandale almaarufu Chief. Chief, habari yako?
Salama kiongozi.
Upo upande wa KMC, lakini pia leo almanusura muweze walau kuambulia chochote katika mchezo wa leo. Wapi mlipotea, lakini maadhimio yenu kabla ya mchezo yalikuwa ya aina gani?
Ni kweli mechi ilikuwa ngumu na sisi kama KMC malengo yetu, unajua tupo kwenye hali sio nzuri, tunakimbia playoff. Kwa hiyo sisi leo tulikuja kwa kujizatiti kutafuta pointi 3. Lakini kama unavyoona mpira ni mchezo wa kikosa. Tumefanya makosa mawili wakaweza kutuadhibu, lakini malengo yetu makubwa yalikuwa kupata pointi 3, na kikubwa umakini wa wachezaji wetu hasa washambuliaji. Tulipata counter attack kama mbili hivi ambazo tungeweza kubadilisha matokeo, tungepata hata sare ya 2-2 na tungeambulia pointi 1 ambayo kwetu sisi kama KMC tungepata pointi 31 zingetusaidia sana kutusogeza juu na kutuepusha katika hali ya kwenda kucheza playoff.
Lakini sasa baada ya hapa focus ya timu,
Hii mechi ishaisha. Yaani sisi tunaenda kufa na Tabora Jumatano hivyo tunaondoka sasa hivi hapa tunaenda Tabora. Yaani piga ua Tabora tunaenda kumaliza nyumbani kwake.
hampumziki hata masaa mawili.
Tupumziki hapo, wachezaji wanakoga, wanakula, safari Tabora. Tunaondoka sasa hivi.
Lakini pia unaweza ukatoa maoni aina gani? Goli la Chambo amemchungulia vizuri Kamara na ameweza kuharibu clean sheet.
Unajua nikwambie ndugu mtangazaji, Chambo ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Chambo kwanza mwepesi, alafu mtulivu. Alipochukua ile mpira akasogeza, akamchungulia Kamara amekaa wapi, akampeleka far post. Ile kipa yoyote, hata yani ile kipa yoyote udaki. Kwa hiyo pale kwanza msifie mpigaji kwamba Chambo alikuwa na utulivu na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea ile goli, niliwaambia watu ile goli na kweli ikaingia goli.
UKITAKA kuifunga Simba magoli kama yale yanakuwaga hayana utata wala kupepesa macho.
Na Simba kutaka kuwafunga, wafunge kama vile magoli ya mbali, sawa, magoli ya kona, lakini ukienda kidogo tunajua timu kubwa hizi Simba na Yanga. Lakini goli kama ile refa analikataje? Huwezi kukataa. Huwezi kukataa. Kwa hiyo wafunge kwa magoli ya mbali.
Kwa maana kwamba wanaweza watu wote au mashabiki wakakosa kisingizio.
Yes, ni mtu hana sababu. Yaani goli linaingia kila mtu anaona yes hili goli. Yaani wewe huwezi kusema si offside au kuna foul, goli linafunga goli la wazi, yani goli zuri.
Kwa maana kwamba Kamara leo ameruhusu bao zuri na safi.
Amekosa clean sheet ya 17 si 18 last match, game ya mwisho amekosa, game hii amekosa. Tena tumeweza kuwatangulia kuwafunga. Na bahati yao tungekuwa makini kwenye umaliziaji dakika za mwisho tulikuwa tunapata goli la pili.
Ushindi wa Simba wa bao 2-1 ni bahati yao kwao.
Kwa leo sisi tulivyojipanga ilikuwa bahati kwao. Ilikuwa ni bahati. Yaani tungewafunga. Yaani leo kuwafunga au draw. Yaani kutofunga ilikuwa ni bahati kwao.
Na ilikuwa bonus kiasi gani kama wangetoka draw?
Sisi mechi zote, hivi hii timu ya halmashauri, timu ya serikali, sisi ni kusanya mapato, tuna hela.
Hela hiyo
Sisi hela tunazo. Sisi kila mechi timu ikishinda bonus.
uliwatangazia mzigo.
Kila mechi, sio mechi hii, mechi yoyote timu ikishinda ipo kwenye mkataba. Timu ikishinda bonus.
Na ikitoka
Tunafikiria kama tuwape, lakini wakishinda lazima tuwape.
wewe kama kiongozi binafsi yako wewe, tusizungumzie KMC, kuna chochote unaweza ukambariki Chambo leo
Chambo ni kijana wangu. Yaani sasa hivi akishakoga, akishatulia ataona muamala unatema kwenye simu yake.
baada ya kumtoboa Kamara?
Yes, baada ya kuwa clean sheet.
Nikushukuru chief.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.